Waumini wa madhehebu ya dini nchini wametakiwa kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano katika kupiga vita vitendo vya rushwa, dhuluma na ufisadi kwa kusimamia maadili kuanzia ngazi ya familia ili kupata viongozi waadilifu na wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Akizungumza katika hafla ya Maulidi ya wanawake iliyofanyika katika viwanja vya shule ya Tambaza jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema amesema ukosefu wa maadili kuanzia ngazi ya familia unasababisha kupata viongozi wasio waadilifu na kuwataka wazazi kuhakikisha wanasimamia maadili katika ngazi ya familia.
Tunapigana na rushwa, ufisadi na kuhakikisha kwamba tunarekebisha maadili ya vijana wetu na taifa letu kwa ujumla. Sasa hayo hayawezi kuja tu ikiwa hayaongelewi nyumbani, hayaongelewi kwa watoto, hatuongei na waume zetu, hatuongei na kaka, wajomba na watoto wetu. Sisi kina mama tuanze kujenga maadili ya mataifa hili, maadili ya wananchi wetu na maadili ya familia zetu, ili wanapokwenda kufanya kazi, wanapokwenda makazini, watumikie taifa kwa ajili ya wanyonge.
Huyu ni mtume wa watu wote, sio mtume kwa ajili ya Waislamu tu. Na huyu ameletwa ni mwisho kila mtu. Na nasema mtume huyu amekuja na mambo mengi, amekuja na sira nyingi, amekuja na hii Qur'ani aliyoteremshiwa yeye, hakuna hata mmoja aliyoteremshiwa. Leo dunia nzima wanaitumia Qur'ani. Leo unaona masayansi, teknolojia, kila kitu kilichokuwepo ndani ya Qur'an ndio leo kipo duniani. Bila Qur'ani wasingeweza kufanya chochote. Nathubutu kusema wenzetu magharibi, awe nani, awe profesa, awe Mkristo, awe nani, lazima aipitie Qur'ani.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu waliohudhuria hafla hiyo wamesema ujio wa Mtume Muhammad ulikuwa na neema kwa viumbe wote, hivyo Waislamu hawana budi kufuata mafundisho yake na kujiepusha na matendo mabaya ambayo yamekuwa yakisababisha majanga katika jamii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja na ametukomboa sisi wanawake. Kwa mfano, kabla ya kuja Mtume Muhammad, wanawake walikuwa tukipata shida sana. Wanawake tulikuwa tukipata mitihani mingi sana. Lakini alipokuja Mtume akaweka sawa, akaelimisha na mambo yote haya yakabadilika, na mpaka sasa wanawake wa Kiislamu alhamdulillah tunasoma, tunapata haki zetu kwa uzuri. Haya ndio mambo ambayo leo tunakumbushana mengi.
Siku kama hii watu wanasherehekea namna mbalimbali. Kwa mfano sisi leo tumekuja hapa kusherehekea kwa Maulidi, kwa sira zake, yani maisha yake alivyokaa, miongozo yake, matarajio yake kwa sisi. Lakini kuna wengine pia wasiotaka kuja hapa wanafunga siku kama leo. Wanakaa nyumbani, wanafunga, wanafuturu jioni, ndio sherehe yao, wao wanafurahia hivyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkoani.